Wasafi FM Habari.
Habari za asubuhi ya leo, habari za hapo ulipo. Karibu katika Wasafi Habari. Miongoni mwa taarifa ambazo tunazo ni pamoja na Ofisi ya Taifa ya Takwimu imepokea vishikwambi 830 kwa ajili ya sensa ya watu na makazi. Chama cha Mapinduzi CCM kimewataka madiwani na wabunge kukataa kupitisha mswada wa sheria yenye kukandamiza haki na fursa kwa wananchi. Na katika habari za mataifa mbalimbali tuna taarifa isemayo mwanamke wa Kijapani ambaye aliidhinishwa kuwa na umri mkubwa kuliko wote duniani amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 119. Habari kamili, tunaanza na habari za kitaifa. Mimi ni Mustafa Musa, karibu. Tanga. Makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Tanzania Bara, Comrade Abdulrahman Kinana amewataka madiwani na wabunge kukataa kupitisha miswada ya sheria yenye kukandamiza haki na kuminya fursa ya wananchi wanyonge kujiendeleza kiuchumi. Pia amesema sasa ni wakati mwafaka wa kulitazama vyema kundi la wajasiriamali wadogo wakiwemo mamalishe na bodaboda ili na wao wawekewe mazingira mazuri ya kunufaika na juhudi zao. Kinana amesema hayo akiwa mjini Korogwe wakati akizungumza na wana CCM katika ukumbi wa Lembeni akiwa katika ziara yake ya kukagua uhai wa Chama cha Mapinduzi na kujitambulisha kwa wanachama. Dar es Salaam. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla amesema miradi yote ya maji inayotekelezwa pembezoni mwa mji ni maelekezo ya Rais Samia Suluhu Hassan katika kuhakikisha kuwa huduma ya maji safi inawafikia wananchi wote, ambapo amewapongeza pia DAWASA kwa kazi kubwa na nzuri wanayoifanya. RC Makalla ameyasema hayo wakati wa ziara yake ya kukagua mradi mkubwa wa usambazaji maji kutoka tanki la maji Kisarawe kuelekea Pugu, Gongo la Mboto na maeneo jirani uliogharimu shilingi bilioni 7.3, ambapo tanki la Pugu lina uwezo wa kupokea lita milioni 2 za maji. Katika ziara hiyo, RC Makalla amepokea pia shukrani na shuhuda za wakazi wa Pugu ambao wamemshukuru Rais Samia Suluhu Hassan na kwa kuwafikishia huduma ya maji majumbani, lakini pia kutatua kilio cha muda mrefu cha ukosefu wa maji kilichokuwa kikiwakabili. Dodoma. Ofisi ya Taifa ya Takwimu NBS imepokea vishikwambi 830 kwa ajili ya sensa ya watu na makazi itakayofanyika mwezi Agasti mwaka huu. Vishikwambi hivyo ambavyo vinaelezwa kuchochea uharakishwaji wa sensa ya watu na makazi vimetolewa na shirika la kimataifa la kuhudumia watoto UNICEF. Akikabidhi vifaa hivyo, mwakilishi mkazi wa shirika la UNICEF Tanzania Shalin Baguna amesema kuwa lengo la utoaji wa vifaa hivyo ni kurahisisha kazi ya sensa ya kuyafikia makundi mbalimbali kama watu wenye ulemavu na wanaoishi katika maeneo ya mipakani. Mtakwimu mkuu wa serikali Dr. Albina Chua amesema zoezi la sensa la sasa limefikia asilimia 80 ya utekelezaji wake, na amesema ugawaji wa vishikwambi hivyo unaanza utekelezaji wa asilimia 20 iliyobakia ikiwa ni zoezi la kidigitali. Dar es Salaam. Jukwaa la Wahariri Tanzania TEF limetoa rai kwa serikali kuhakikisha wanakwenda sambamba na ukuaji wa teknolojia katika kuratibu vyombo vya habari na ili kuondoa sintofahamu sambamba na kufanya mambo kwa haki. Mjumbe wa kamati tendaji ya TEF Neville Meena amebainisha hayo katika mkutano na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam kuelekea maadhimisho ya siku ya uhuru wa vyombo vya habari duniani yanayotarajiwa kufanyika Mei 3, 2022 jijini Arusha, huku mgeni rasmi akiwa anatarajiwa kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Meena amesema kukua kwa teknolojia ni moja changamoto kwa wanahabari, ambayo wakati dunia ikiadhimisha siku hiyo, wanahabari wanapaswa pia kutafakari jinsi ya kwenda sambamba na ukuaji huo wa teknolojia pamoja na kuimarisha uwezo wao katika kutumia. Dar es Salaam. Mamlaka ya mapato TRA imefuta adhabu na riba kwa vyombo vyote vya moto vilivyoingizwa nchini bila ya kufuata taratibu za forodha, huku wamiliki wakitakiwa kusajili rasmi vyombo vyao hadi kufikia Juni 30 mwaka huu. TRA imesema lengo la hatua hiyo ni kujenga ushirikiano na uhusiano mwema kati yao na walipa kodi sanjari na kuwapa motisha ya kulipa kodi kwa hiari na kwa wakati, pamoja na kuweka kumbukumbu au taarifa sahihi za umiliki wa vyombo hivyo. Akizungumza na waandishi wa habari, amesema mkurugenzi wa huduma na elimu kwa mlipa kodi TRA Richard Kayombo amesema msamaha huo umetolewa kwa mujibu wa sheria ya usimamizi wa kodi inayompa mamlaka kamishna mkuu kusamehe riba na adhabu. Zanzibar. Mamlaka ya usafiri baharini Zanzibar ZMA imesema tayari wameshaanza kufanya mawasiliano na nchi ya visiwa vya Mauritius ili kuhakikisha kuwa boti iliyookotwa katika bahari ya Bwejuu mkoa wa Kusini Unguja inafikiwa na wahusika. Hayo yamebainishwa na kaimu mkurugenzi wa huduma za meli bandarini kutoka mamlaka ya usafiri baharini Rajab Ali Rajab wakati akizungumza juu ya zoezi la kuikagua boti hiyo iliyookotwa na wavuvi ikiwa katika bahari ya Bwejuu ambayo inasadikiwa kuwa iliibiwa kutoka nchini Mauritius.
Chombo kitabaki kwenye mikono ya serikali mpaka wenzetu wa Mauritius watakaposema chombo kimefanya nini kwenye utaratibu upi na kitu gani tunaweza kufanya, kama watakuja wao au kama watatafuta njia ya kuweza kuwasiliana, tunawasiliana kwa sababu ni mamlaka ambazo zipo kimataifa. Nchi yoyote ambayo ina bahari duniani, basi kuna mamlaka ya usafiri baharini, na linapotokezea kama ile ambalo linatokea, mamlaka ndio ambayo inakuwa inasimama kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kila kitu kinakaa sawa.
Na unaendelea kusikiliza habari kutoka hapa Wasafi FM, na sasa ni habari za mataifa mbalimbali. Tokyo. Mwanamke wa Kijapani ambaye aliidhinishwa kuwa na umri mkubwa kuliko wote duniani amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 119. Kane Tanaka amezaliwa Januari 2, 1903 katika mji wa Fukuoka ulio kusini magharibi mwa Japan. Lakini inaelezwa kuwa alikuwa katika hali nzuri kiafya hadi hivi karibuni na aliishi katika nyumba ambayo alikuwa akipata matibabu, na alipenda sana michezo, kutafuta majibu ya hisabati, kunywa soda na hata kula chocolate. Mwisho wa habari asubuhi kutoka hapa Wasafi FM. Habari nyingine ni saa 6 kamili za mchana na saa 12 kamili za jioni. Mimi ni Mustafa Musa, endelea kusikiliza Good Morning, habari ya asubuhi.